Mtoro TV.
Muislamu anakuwa ni barran, mwema. Anaweza akamfanyia mtu wema, mtu ambaye watu wote wanashangaa kwamba hata huyu anamfanyia wema huyu huyu. Ndio sisi Waislamu tulivyo. Anamfanyia wema mtu ambaye ni wa ajabu kabisa, lakini atafanyiwa wema. Ndio Islam, kun barran wasulan, mwingi wa kufika kwenye mambo ya watu, waquran, mwingi wa heshima. Muislamu ni mwingi wa heshima, ndio Muislamu wa kweli. Saburan, mwingi wa subira. Sikuwa Muislamu ukimkorofisha kidogo umekwenda na maji, lakini Muislamu atatia udhuru kwamba labda si akili yake, labda ni kwa sababu kadha, labda anakuwekea nyingi nyudhuru nyingi mpaka zaweza zikafika mpaka 70. Anakupa nyudhuru tu nyudhuru, naye ni binadamu, achana naye. Saburan, mwingi wa subira. Shakuran, mwingi wa kushukuru. Mtu aweza akatendewa wema kweli kweli, akawa ndio mwingi wa kumtukana aliyemtendea wema. Kwa Muislamu haiwi hivyo. Muislamu wa kweli anaona haya, kuna kitu kinachoitwa haya. Alhayau min aliman, haya ni katika iman. Yule Muislamu wa kweli haya inamzuia aliyemtendwa wema na huyu Muislamu wa kweli kusimama kumtukana kwenye majukwaa na kwenye public, au hata akiwa faraghani kumtukana. Muislamu hawi hivyo. Asiyekuwa Muislamu anaweza kufanya hivyo na akaona ni ujasiri, mtu ambaye kamtenda wema sana lakini ndo anamtukana. Ndio inakuwa shakuran. Muislamu ni mwingi wa kushukuru. Lakini Muislamu anakuwa radhiyan, yakunu muslimun radhiyan, mwingi wa kuridhia. Anaridhia kichache na anaridhia kingi. Ndio kalimatu iliyokuwepo kwamba alhamdulillah na alhamdulillah ala kulli hal. Twafundishwa kwamba hiyo ni ibada, ndivyo sivyo? Mtu ambaye kafanya vizuri, kapata kheri asema alhamdulillah, imempata shari asema alhamdulillah ala kulli halin. Malaika bwana, sisi Waislamu ndivyo tulivyo bwana. Na ukiwa hivyo ndio unakuta kwamba kwa nini mtu anafanya hivi, mtu katili namna ile, lakini anamfanyia wema. Ndivyo Uislamu ulivyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumfanyia wema yule bwana aliyemvizia kumuua, yule bwana ambaye katika Bani Thaalibi wale Da'thur. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda akapumzika mahala chini ya mti, Da'thuri alimvizia, akawa ana kwa ana na Mtume Muhammad. Amuuliza Mtume, nani atakayekuepusha na mimi nisikuue? Mtume akamjibu tu kirahisi, Allah. Unajua ile Allah, Allah ikitoka ndani ya moyo, hakuna anayekuweza kama Allah ikitoka ndani ya moyo. Dhikri inayotoka ndani ya moyo inafanya maajabu. Akasema Allah, Da'thuri akatetemeka mikono, upanga ukamdondoka. Mtume akauchukua, mbia Da'thur, nani atakayekuokoa na mimi? Akasema wewe. Kwa sababu anajua Mtume Muhammad kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam barran waquran saburan shakuran, zote ni sifa za Mtume.
Radhiyan, haliman, rafiqan, afifan, shafiqa, zote sifa za Mtume na sifa anazotakiwa kuwa nazo Muislamu. Kwa hiyo Muislamu atakiwa pia uridhie. Muislamu anakuwa ni radhiyan, akijua kwamba linalotokea, ma asabaka lam yakun liyukhtiak wa ma akhtaaka lam yakun liyusibak. Ni moja katika sifa, ukiambiwa hii ni sifa nzuri, ni ile kuamini kwamba lilokupata halikuwa lenye kukukosa na lilokukosa halikuwa lenye kukupata. Muislamu anakuwa hivyo. Ukiamini hivyo, kubwa litakalo kutokea katika balaa, utasema maneno tu, qadarullahi masha Allahu kana wama lam yasha lam yakun. Ni kadari ya Mungu, alichotaka ndo kimekuwa, asichotaka hakijaa. Ni hii ni kuwa Muislamu siku zote anakuwa moja tabia yake nzuri, anakuwa ni radhiyan, mwenye kuridhia kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Napenda kupiga mfano sana wa Safia binti Abdul Muttalib katika hili tabia nzuri aliyokuwa nayo Safia binti Abdul Muttalib. Pale alipokufa Hamza, Mtume aliogopa ule ukaribu wa Safia na Hamza, kaka yake, lakini ni kama kaka yake rafiki, namna walivyoshikana. Hamza kapasuliwa tumbo, pua yake imekatwakatwa, masikio yake yamekatwakatwa, kavurugwa vurugwa na Hindu. Lakini Safia binti Abdul Muttalib katika vita ya Uhud anaelekea kule alipokuwa Hamza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma Zubair bin al-Awwam ambaye ni mwanawe, Zubair bin al-Awwam, nenda ukamzuie yule, kamzuie yule, kaambia, katamka maneno, Mtume akamwacha. Akaenda mpaka alipoona maiti ya Hamza. Unajua aliambiaje? Dhalika fillah laqad raditu biqada'i llah wallahi la asbiranna wa la ahtasibanna insha Allah. Hili lilokutokea Hamza ni kwa ajili ya Mungu, na hapa hakika nimeridhia kadari ya Mungu, na muapa Mwenyezi Mungu nitakuwa mwingi wa subira na mwingi wa kutarajia malipo kutoka kwa Mungu. Akageuka akaondoka zake. Ni radhi, yani ndio tabia ya Muislamu kuridhia kadari ya Allah subhana. Kwa hiyo moja ya tabia nzuri ni adamu shakwa, kukosa. Muislamu anakuwa hana ile kulalamika, kitu kidogo utalalamika, utajipachika majina chungu nzima. Mimi jino moja mswaki wa dini. Msalimia mtu hali yako, mimi na hali bwana, mimi bismillah wala millati rasulillah na hali bwana, uonoje hali eh? Muislamu hawi hivyo bwana, umefahamu? Mmeamkaje? Walioamka ndio sisi. Kuna watu ambao shaamka, mimi nishakufa zamani subiri kuzikwa tu. Kuna watu wa namna hiyo. Muislamu hawi hivyo, kwa sababu kuna qadarullah, anaamini qadari ya Allah subhanahu. Ma asabaka lam yakun liyukhtiak wa ma akhtaaka lam yakun liyusibak. Na Muislamu, moja ya tabia nzuri ya Muislamu ni kukumbuka neema alizompa Allah subhanahu. Na tunafundishwa na Mtume Muhammad, moja ya njia ya kuwa na tabia nzuri, maana ya hii tabia nzuri ya kukubali kuwa mwingi wa kuridhia kile alichokupa Mungu, mwingi wa kusamehe. Moja, uwe na tabia ya kutazama waliokuwa chini, uwe na tabia ya kutazama waliokuwa chini, utashukuru sana neema za Mungu. Undhuru ila man huwa asfala minkum, tazama wale ambao wako chini yako. Asema Mtume, hilo litakuharakishia wewe usidharau neema aliyokupa Allah subhanahu. Kwa hiyo ukitaka Uwe na moja ya njia. Sasa tukiingia kwenye njia moja kwa moja ya kuwa na tabia nzuri, ufanyeje uwe na tabia nzuri? Moja, kuwa na ibada ya fikra. Fikra yenyewe ni nini? Fikiri yale aliyokupa Allah Subhanahu. Unajua hata leo tu kuamka ni neema, eh? Yaani ukumbuke neema za Mungu. Hata leo umeamka uko hapa msikitini, kuamka tu leo kuwa hai ni neema, kwa sababu hapa tulipokuwepo msikitini hapa, na sio tulikuwapo msikitini, tulikuwamo katika hii dunia leo hii, sampuli za watu wote ziko kaburini, umri wa watu wote upo kaburini. Uko kaburini kuna mtu ambaye ni wa mwaka 0 yuko kaburini, ndivyo sivyo? Kuna mtu wa umri wa mwaka 1 yuko kaburini, miaka 2 yuko kaburini, miaka 3 yuko kaburini, miaka 4, kila hesabu hesabu mpaka 100, wote wako kaburini. Na wewe utajikuta kama una miaka 25, kuna wenzako wako kaburini miaka 25. Kama una miaka 30, kuna wenzako wako kaburini miaka 30. Kama una miaka 40, kuna wenzako wako kaburini miaka 40. Ana umri huo huo kwako. Miaka 50, kuna ambao wako kaburini wana miaka 50. Hao ndio wako chini yako kwa upande wa uhai. Undhuru ila man huwa asfala minkum, mwatazame wale ambao wako chini yenu. Ni moja ya njia itakayokujengea tabia nzuri. Tabia utakayoipata hutolalamika ovyo. Moja, hata ukifiwa na mtu wa mwaka mmoja, ukiwa na tabia hiyo, mtoto wako tu umemzaa alafu kafa, kumbuka kuna wengi ambao wana mwaka huo huo mmoja wako kaburini. Utakuwa huna malalamiko, lakini ibada ya fikra. Na sisi Waislamu tunatakiwa kuwa na hii ibada ya fikra. Uwe na time wajifikiri, utakuwa ni kituo cha kutengeneza tabia zilizokuwa nzuri. Uwe na time wa kujifikiri. Lakini fikiri kwamba wewe una macho mawili, kuna mwingine ana jicho moja, ndio sivyo? Lakini wewe mwenye jicho moja, kuna ambaye ni kipofu. Wewe ambaye ni kipofu, kuna ambaye ni kipofu na kiziwi. Wewe ambaye ni kipofu na kiziwi, kuna ambaye ni kipofu, kiziwi, mlemavu wa miguu. Wewe ambaye yote hayo nayo, kuna mwingine ambaye ni kipofu, kiziwi, mlemavu wa miguu, afu kafa, hayupo duniani. Lakini mwingine yuko hivyo hivyo na ana mipira pale Muhimbili, kazungushiwa mipira, figo zimefeli, moyo unadunda kwa mashaka. Almuradi ukiwa na ibada ya fikra ni moja katika means, njia zitakazokufanya uwe na tabia nzuri, usiwe na tabia ya hasadi. Moja ya kitu kinachoondosha tabia ya hasad ni kufikiri, na ukijifikiri wewe mwenyewe kwamba utajikuta na neema nyingi sana, kwamba hivi kuna mtu ambaye katika hawa tunaopishana nao tukija Kigamboni pale kwenye pantoni, kuna ambaye ana figo moja tu, lakini tuko naye tumepanda pantoni, humjui wewe, una figo zote mbili. Kuna ambaye ana figo zote mbili, lakini moyo ana betri anatembea nayo, eh? Almuradi ukifanya ibada ya fikra itakufanya utajenga tabia nzuri, utakuwa kila wakati unamshukuru Allah, utaingia katika hili kundi la kwamba wakumbarran wasulan waquran shakuran sabura. Utakuwa na subira, mwingi wa subira, utakuwa mwingi wa kushukuru, hata mwingi wa kuwaheshimu watu pia utakuwa hivyo. Lakini kama ibada hiyo huna, utaona hakuna mtu alionewa duniani kama wewe.
Hii ni Mtoro TV.